Lakini wote wamemsifia wote.
Mfano kama nani?
Sasa mwandishi, duniani tuna mtu wa ajabu, yuko mmoja tu Tanzania, mmoja tu dunia nzima yupo, yuko Tanzania mmoja tu.
Ehe, ehe,
Huyo alishawahi kupigwa risasi 50 yuko mzima. Wewe ulishamuona duniani mwingine yupo?
nani sasa?
Haina sababu kumtaja, lakini Mtanzania yote anajua na dunia inajua mtu ajabu mmoja yupo Tanzania.
Ehe,
Kapigwa risasi 50 lakini mzima. Na mpaka leo bado yupo. Sasa huyo ni mtu ajabu. Lakini alishamsifia rais. Sasa hatuoni ajabu. Na wala mimi sisemi vipi, lakini nasema mtu wa ajabu duniani yupo Tanzania mmoja tu. Dunia nzima yuko mtu mmoja tu. Kapigwa risasi 50 mzima. Mimi sitaki kuweka watu wazi kwa majina yao. Watu tutafutana nongwa. Maana kuna watu wananongwa. Uthibitisho huwezi kupata zaidi, lakini Mbowe ameshamsifia rais. Tundu Lissu ameshamsifia rais. Wote walishawahi kumsifia rais kwa wakati tofauti. Mimi hawa sina mamlaka kuambia jambo lolote kwa sababu mimi CCM au chama kingine. Mimi niwaambie nini? Niwaambie tu kama wanahitaji kuvua pweza, tutaonana mwambani 24 25. Ndio ninachowaambia tu. Wajiandae, wajue kupiga mbizi. Pweza hapatikani katika bahari ya kawaida, ni lazima uende mwambani. Sasa kama wao kweli wavuvi wa pweza, tutaonana mwambani 24 25. Kidile mwali kitakuwepo.
Asante.
Lakini nikukumbushe tu, Da Jazz Band iliwahi kusema, mtoto wacha kupiga mayowe, waache watu waone wenyewe. We mtoto wacha kupiga mayowe, waache watu waone wenyewe. Mheshimiwa Rais hao wanapiga mayowe tu, wasikushughulishe kabisa, wasikushughulishe, haya ni mayowe tu. We wache wapige mayowe, nenda kasaini, tusonge mbele. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenipa pumzi, amenipa afya njema hadi siku hii ya leo niliyofika. Hakika swala la bandari lilikuwa linakuja vizuri na Watanzania wengi tuliruhusiwa kutoa maoni yetu na watu wengi wametoa maoni yao, lakini sasa hatua inayofika sasa hivi ndiyo hatua ya hatari. Nasema hatua ya hatari kwa sababu gani? Ni kwa sababu jambo hili likianza kutolewa maoni na viongozi wa dini zetu, hatari yake itakuja kuwa kubwa. Kwa sababu leo wakianza kutoa viongozi wakubwa maoni yao katika jambo la bandari, unapata kujiuliza ni bandari tu au kuna jambo lingine lolote? Nchi hii imeshapita katika mambo makubwa makubwa sana ambayo tuliingia mpaka katika vita vya Kagera, nchi yetu, na maamuzi yale yalifanyika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama, kwa mamlaka aliyokuwa nayo aliruhusu majeshi yetu yaingie vitani. Na baada ya vita tulitangaziwa miezi 18 ya kufunga mikanda. Watanzania tulitekeleza jambo lile. Hakuna kiongozi yoyote wa dini aliyotokea akataka kujua kwa nini, kwa sababu zipi watoto wetu wende wakafe, kwa ajili gani. Alisema mwenye dhamana, nchi ikaingia vitani, heshima ya nchi ikapatikana.
Na yote yaliyotendeka baada ya vita, sisi tulokuwepo ni mashahidi. Dhiki, mateso, bidhaa kutoonekana, lakini tulipita salama. Sasa mashaka yangu inanipa hili jambo la bandari ambalo ni jambo dogo, jambo ambalo tumeambiwa wananchi tutoe maoni yetu. Tumefikia wakati kuona maoni ni lazima yatekelezwe. Labda mimi ufahamu wangu mdogo, labda sielewi maana ya kutoa maoni ni nini. Kutoa maoni maana yake yanaweza akakubaliwa ama yasikubaliwe. Ndiyo maana ya kutoa maoni. Haiwezekani kwamba maoni unayoyataka wewe ndiyo hayo yawe. Hayo yatakuwa sio maoni, hiyo ni amri. Sasa mimi napata mashaka viongozi wa dini wanapoanza kulitolea kauli jambo la bandari. Ieleweke kwamba Tanzania, kila Mtanzania ana uhuru wa kuabudu dini aitakayo. Sasa akitokea kiongozi mkubwa akasema hivi wa madhehebu haya, akatokea kiongozi mwingine mkubwa akasema mimi naunga mkono katika bandari jambo hili hapa, hao wa juu wa kitaifa, wa kimkoa na wao wakatoa maamuzi yao, wa kiwilaya wakatoa maamuzi yao. Hii nchi hatima yake ni nini? Ni swala la bandari. Mifano iko mingi. Kibwetere, wafuasi wake walikubali, wakaamini, wakaungua moto. Leo hapa Kenya tunashuhudia watu wanakaa na njaa mpaka wanakufa kwa kuamini imani za viongozi wao. Hatuyaoni hayo mpaka leo. Viongozi wanatoka wanasema hadharani, ili jambo nashindwa kuamini kama kweli dhamira ni swala la bandari. Mtu yoyote ambaye yuko timamu hawezi akakubali kwamba swala hili ni bandari tu, hakuna jambo lingine, ni bandari tu. Jambo hili tuachie basi wanasiasa washughulike nalo, kwa sababu linakwenda katika hali ya kisiasa. Mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya Kigamboni, tuachiwe sisi wanasiasa, tutaogelea kisiasa na mwisho yote tutakubaliana tu, kwa sababu sio la kwanza hili, tutakubaliana tu kisiasa. Hata ikikuwa na wengi atashinda. Na hii ina tofauti na watu wanavyotaka kutafasiri kauli ya wengi ni kauli ya Mungu. Katika jambo gani? Watoe tafasiri katika jambo gani sasa? La kisiasa, anayeshinda kura ndio huyo mshindi, hamna namna nyingine yoyote. Sasa kuna watu wanasema hata wachache nao wasikilizwe katika jambo lipi? Kwa hiyo mimi rai yangu nilikuwa nasema kama Mtanzania na kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Kigamboni, niwaombe viongozi wetu wa dini, jambo hili kama waliweza kustahamili muda wote na wakati wote, yapo mimi naamini yapo mambo makubwa walistahamili. Ili kuna nini? Nchi yetu hii tumepitia vipindi tofauti, lakini tulifika wakati siasa ikapigwa marufuku kabisa nchi kabisa, vyama vyote hakuna kufanya mikutano. Viongozi wa dini walikuwepo wapi? Mbona hawakutoka hadharani wakasema kwamba demokrasia imebanwa, wakalaumu? Leo hili la bandari, tena bandari yenyewe moja tu ya Dar es Salaam, mimi nachelea kukubali kwamba wanaokwenda viongozi wa dini kusema ni kwa hiari, nachelea kukubali katika hilo.
Lazima kutakuwa ipo pressure dhidi yao ili waendelee kulisema jambo hili. Tukiliacha kama lilivyo, tukawaruhusu viongozi wetu wa dini waendelee kulisema hili, hatari yake itakuwa kubwa kushinda faida. Kwa hiyo mimi rai yangu kubwa niwaambie tu viongozi wa dini wajue wana dhamana kubwa ya watu wanaowasikiliza. Nimetoa mifano miwili, Kibwetere, Kenya na nchi zingine nyingi duniani. Viongozi wa dini wanapotoa maelekezo, wafuasi wanatekeleza. Sasa hili nchi yetu ndiyo nchi pekee watu wanaikubali kwa amani. Kwa nini waje kutuvurugia katika jambo la bandari? Kwa nini tunataka kuchanganyikiwa kwa ajili ya jambo la bandari? Kuvunja amani ni jambo dogo, lakini kurudisha amani ni jambo kubwa ambalo mataifa mengi duniani yaliyoridhia ama kwa kujua ama kutokujua, hayo wanaoyafanya yatavunjia amani, wakakubali yakafanyika, mpaka leo amani kwao haijapatikana. Wanaendelea kuuana kwa kauli tu zilizotolewa. Kwa hivyo jamaa, mimi ushauri wangu ni waombe sana viongozi wa dini ili watuachie wanasiasa. Kila chama kina wasomi, kila chama kina waandishi wa habari, ina wanasiasa, kila chama kina wanasheria. Tutapambana kisheria. Wengine walishakwenda mahakamani katika jambo hili, mahakama ikatupilia mbalini. Kama na wanaona bado, waende mahakama zingine za juu ili wakatafute jambo hili. Mahakama likisha kuamua, mahakama kuu, sitakuwa limekwisha. Lakini unapoamua kwenda kusema unavyojua wewe, na wewe ni kiongozi wa dini, mimi nasema hatari yake kubwa sana. Mimi silijui hilo, lakini ninalijua mimi kwa umri wangu niliofikia takriban miaka 61, inaashiria kuna viashiria vibaya kwamba watu wanataka kutumika, viongozi wa dini wanataka kutumika vibaya na watu wenye maslahi mapana katika jambo hili la bandari. Ipo mifano mingi. Bandari ile haikuanza leo kubinafsishwa, lakini Watanzania tunaishi katika mfumo wa bunge. Mfumo wetu tuna bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaamua mambo yake bungeni, na imeshawahi kuamua mambo mengi. Wapo walioridhia, wapo ambao hawakuridhia, lakini tukasonga mbele. Unajua hapo mambo yanafurahisha sana. Sasa unajiuliza kujiuzuru kwa rais na bandari imewiana kitu gani hapa? Yaani kuna nini? Yaani kwa hili tu rais ajiuzuru? Basi hata rais wa vilabu vya mpira katika mambo kama haya wajiuzuru. Hao wa mipira tu na hawawezi kujiuzuru katika jambo hili. Yaani unaweza ukasema kwamba kiongozi wa mpira wa Yanga akifungwa na Simba ndo rais wa Yanga ajiuzuru? Au Simba wakifungwa basi mwenyekiti wao ndo ajiuzuru? Hapana. Wanatafuta mikakati, wanaendelea mbele. Kwa hivyo huwezi kumwambia jambo dogo katika mema makubwa anoyafanya Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana mama Daktari Samia Suluhu Hassan ajiuzuru kwa ajili ya jambo la bandari. Hii inachekesha. Na inachekesha kwa mtu ambayo akili zake ziko sawa. Unajua unawezekana ukacheka kwa namna moja ama nyingine, lakini mtu ambaye akili zake ziko sawa hili anacheka kwamba wametumia vigezo gani kusema mpaka rais ajiuzuru kwa sababu tu.
Raia wa Tanzania.
Mimi nizungumze habari zote mbili. Nizungumze kama raia wa Tanzania, tena raia wa kuzaliwa kwa baba na mama. Nizungumze kama mwanasiasa. Maana unapokuwa wakati mwingine unasema mwenyekiti wa chama tu haitoshi, kama mwanasiasa. 1978 mimi nimekuwa mjumbe wa shina wakati wa sukari ya dimu. Nataka tu upate picha yangu kwamba mimi sio mwenyekiti, mimi mwanasiasa. Kwa hivyo 78 mimi mwanasiasa, tena kibalozi wa shina. Nimekamata nafasi nyingi sana za uongozi ndani ya chama changu cha Mapinduzi, toka jumuiya ya vijana mpaka hapa nilipofikia. Hiki ni kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza nimekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke ikiwa pamoja na Kigamboni, na sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Namuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuomba mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi aharakishe amalize hili jambo. Aharakishe, kama kunatakiwa sehemu aweke saini, aziweke saini, jambo hili liishe. Kwa sababu akishakutia saini tayari mkataba umeshapita, wanaotaka sasa watakwenda mahakamani, lakini jambo limekwisha. Na mimi naona ajabu, ndugu mwandishi, naona ajabu kweli kweli, haijawahi kutokea katika historia ya siasa, hata katika mambo ya michezo. Simba wakaishabikia Yanga, ulishawahi kusikia? Au Yanga wakaishabikia Simba, ulishawahi kusikia?
Zaidi wanafanyia fitna.
Lazima ipatikane fitna. Sasa hawa ambao wanasiasa wanaotaka lazima pale pafanyiwe marekebisho, tukishafanya marekebisho ikisha sasa kuwa jambo zuri, wao wataomba lini urais? Hebu fikiria hapo.
Hawezi kuomba
Wao si wanataka na wao kukamata dola. Sasa wanatuelekeza sisi mambo yetu yawe mazuri, alafu wao watawaambia nini wananchi?
Inahitaji
Lazima inatakiwa utafakari. Ni vizuri ukitaka kudandia gari, dandia kwa nyuma, ili ikikukosa utaanguka chini. Ukidandia kwa mbele ikikukosa itakukanyaga. Sasa ya mambo mtu asifikirie tu ukaanza kuyazungumza, ya tafakari. Jiulize kuna nini? Ukitaka kumvua pweza, mimi mtu wa pwani, ukitaka kumvua pweza lazima uende mwambani, ndipo utakapompata pweza.
Kwa na maana gani sasa?
Usije tu ukasema mimi najua kuvua, uende mwambani. Ili jambo hili tutaonana 24, 25. Ndio linaloangaliwa sasa hivi. Haya mambo mengine yote yanakwenda, lakini haswa tunachotakiwa 24, 25, wakati Dkt. Samia Suluhu Hassan anathibitishwa tena na Chama cha Mapinduzi kwa mgombea wa urais, basi aonekane ana doa, kwa sababu wote walishamsifia. Sitaki kuwataja kwa majina,